Unafanya nini hapa hii masaa?
Wapi babako?
Maisha magumu haya, dunia tambara mbovu, ya leo yashindikana, ya kesho hujui. Kwa udi na uvumba, mateso na yakumba, jua likitua. Taka navua, pesa nazivuna, ndoto zatimia, ila mi najua, najua kesho nitakuwa poa, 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 poa. Through my struggles nitatoboa, toboa, toboa, toboa.
Baba China, nikuulize sasa, Josh akikataa hii kazi na kama alishatoroka na pesa, utafanya aje?
Hiyo pesa itarudi, na ikichelewa itarudi double double.
Wewe unafikiri chief ataamini hiyo maneno yako?
Niko na evidence.
Laki, wacha kwanza. Yaani tu uliona urisk mimea yetu. Unajua Baba Gina saa ingine wasikuelewi.
Wewe ni kama hujui fidia mtu ulipwa wakati ng'ombe wa mwenyewe amekula mimea kwa shamba yake.
Mimi I hope uko na plan B. Maanake sijui tutakula nini mwezi ujao.
Mama, relax. Kila kitu kitakuwa under control.
Wameshindwa na sisi, sasa wameendea mtoto. Lazima tujue venye tutasaidia huyu mtoto. Unanisikia kweli?
Eh, nakusikia.
Lazima tuone venye tutakinga Cindy kutoka kwa Monica.
Naelewa. Lakini acha kwanza nitulize mawazo.
Baba Josh, utatulizaje mawazo mtoto wako akinyanyaswa na Monica?
Mama Gina ndo baza wetu.
Ai, unajua sielewi. Kuliendaje ndo basa wenu? Kama usijali. Sponsor atalipa do shule na utasoma. Sawa?
Wewe unajua Andrew amesema ng'ombe wetu alikula mimea kwa shamba lake.
Yaani unawezaje linganisha maneno ya ng'ombe na maneno ya mtoto wako?
Silinganishi, nasema tu.
Hapana Baba Josh. Kama hutaki kushughulikia Cindy useme tu.
We, wachana na mimi.
Ni nini?
Mnagombana juu yangu.
Mom, Dad, sisi wakati wa kubishana. Tunafaa tutafute solution. Tujue venye tutapigia huyo sponsor. Chief anakuja kesho. Najua anaweza tusaidia kuongea na yeye.
Mimi nitalala mapema leo.
Kwani leo umeenda kulala mapema? Maajabu.
Kwani sifai kulala mapema?
Ah, sikumaanisha hivyo. Lakini wewe ujue vile tutafanya tusipopata fidia.
Na silisema kuna evidence.
Wewe ni kama hujui chief vizuri.
Nilisema mimi mwenyewe nitamuita aje hapa ajione.
Mimi nimesema ujue vile tu utafanya.
Aya, pita uende uambie mtoto wako kwa nini una shughuli na yeye.
Mimi sijasema sina shughuli na yeye.
Mom, Dad, lazima kuna solution ya hii issue.
Wewe unafikiria tutatolea Andrew pesa wapi?
Sisi hatuna makosa. Chief atatatua hii kesi kesho.
Na Cindy?
Huyo sponsor ataongeleshwa kabla Monica amsumbue. Dad, acha mimi nikalale.
Sawa.
Unafanya nini hapa hii masaa?
Wapi babako? Mwambie nataka kuongea na yeye. We Elijah! Elijah!
Andrew, ni nini kusumbua wewe?
Nataka pesa zangu. Pesa zangu.
Andrea, nishina zana. Nishina shukhabanga.
Josh, uende ukalale, hii haikuhusu. Matilda, wewe pia rudi ukalale. Ni pesa gani unataka hapa?
Pesa zangu. Pesa zangu ndio nataka saa hii.
Enda uambie chief ajilete mwenyewe. Na sasa toka kwangu.
Okay. Okay. Aha.
Hii ni trespass.
Wow, you're so good. I hope to be like you.
You're really good. Wewe ni mwanafunzi mzuri.
Na wewe ni mwalimu mzuri.
Here, let me see what you got. Practice makes perfect.
Mandi. Ya. Halo bwana Inspector. Habari gani bwana? Sasa ilikuwa kunataka favor moja kwako. Nataka unichunguzie huyu mwanamke ambaye anaitwa Mandi. Mandi Ofwembe. Hapana, hapana. Ni tu nataka kumjua vizuri yani. Ndio. Hebu kata simu kidogo, kuna simu inaingia hapa tafadhali. Halo? Lakini si niliwaambia muje ofisini ama? Njooni ofisini. Ha, sawa.
Wow, I told you, practice makes perfect. Cindy afaa kuja, sikia how good you have become. Wataka kusema bado muongei?
Si hivyo. Nilikuwa nataka kumwomba msamaha.
So you just talk to her.
Nilimwambia akae mbali na mimi na familia yangu.
Ati?
Ni vile nilikuwa naogopa auntie. Si rahisi.
Si hata Cindy anajua mashida wewe hupitia nyumbani. Nataka sasa tuende tukamtafute. We talk to her, okay?
Najua Maulana atanikomboa. Wananiita gundu wa kitaa, wengine watasema. Wananiita gundu wa kitaa, wengine watasema niko.
Sitavumilia. Na ndio nimeamua chief ajue haya maneno na afanye maamuzi yeye mwenyewe.
Acha kierere.
Niletee kiherehere na nikuvumilie.
Kierere gani?
Hey.
Leo uongo wako utaisha.
Sitakuruhusu kuniamulia mambo ya maisha.
Hautanitapeli mchana.
Wacha nikuwa Bwana Chief, ungekubali tu kukuja ujionee. Mimea kwa shamba yangu yote imeharibiwa.
Bwana Chief, kwangu zizi liko sawa. Hakuna mahali pamevunjika. Hakuna vile ng'ombe ingejitoa iende kwa shamba ya Andrew alafu ijirudishe, ijifungie. Hiyo ni uongo.
Na si Josh alisema zizi lile lilikuwa na kasoro.
Hakuna kasoro, wewe ndio uko na kasoro.
Bwana Chief, huyu mtu ni muongo sana.
Huyu ndiye muongo mkubwa.
Wewe wacha kuniita mrongo wewe. Wacha kuniita mrongo. Tutakosana wewe saa hii.
Mshamaliza? Kaeni hapo. Andrew. Andrew. Huelewi ama ni nini? Si nimesema mkae hapo?
Uko sawa?
Niko sawa. Hi Cindy.
Cindy, come on.
Kakae pale. Ni kwamba haunisikii ama ni vipi? Nimekwambia kakae pale. Sasa nataka kujua tatizo ni nini. Na mkianza kuongea tafadhali tuweke utu uzima karibu. Tusianze utoto utoto. Sawa eh? Anza.
Bwana Chief, huyo
Hii ndo nimezungumzia, huu ndo utoto ambao nilikuwa nikuzungumzia. Si mwe kiutu uzima jamani. Azungumze mmoja, akimaliza azungumze mwingine. Mkizungumza nyote, ni nani atamsikiza mwenzake? Bwana Andrew anza.
Bwana Chief, huyu mlevi
Usiniite mlevi. Niliacha mambo ya ulevi.
Andrew. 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 Nimekuita mara tatu. Unapozungumza ama kumuelezea mwenzako, naomba uwe na heshima. Tafadhali. Sawa? Anza.
alifungulia ng'ombe wake akaharibu shamba langu lote. Sasa hata saa hii sijui nitavuna nini.
Kwa hivyo Bwana Elijah, ulifungulia ng'ombe wewe?
Hapana.
Eh? Wewe ulifungulia ng'ombe wako. Huyu hapana. Nitaelewa nini mimi?
Ama ningeenda na dad huko kwa chief. Ah, hapana, acha wadili hizo makesi zao na huko. Hii ndio shati nilitakanga kuvaa nikienda class.
Kwa nini uchezani na sisi? Zawadi amesema pole, si ndio Zawadi?
It's okay. Mi sina shida na Zawadi. Zawadi, come and sit.
Zawadi amekuwa more better in violin. Zawadi, please play the tune for Cindy to hear.
Nimesikia Zawadi akiplay mara mob.
Zawadi amekuwa much better at violin. Ni nini?
Hujapenda hiyo?
Nimependa.
Aha.
Bwana Chief, mimi nikitoka kwenda shambani niliwacha ng'ombe ndani ya zizi. Huyu ndiye anajua vile alitoka.
Wewe. Usikuja hapa kubadilisha story. Si ulisema zizi lilikuwa limevunjika?
Andrew. Kaa chini. Pole pole, kaa chini. Kaa chini, kaa chini. Elijah. Zizi lilikuwa limevunjika.
Lakini
Usiweke lakini. Nataka kujua kitu kimoja. Zizi lilikuwa limevunjika. Majibu ni mawili. Ndio au la. Sitaki lakini hapa. Zizi lilikuwa limevunjika?
Ndio.
Easy, yeah.
Cindy, najua nilikukosea. Nataka tuongee.
I thought ni Mama Gina. Ni kama kuku juu yangu.
Nani?
Mama Gina.
Nani ni Mama Gina?
Madam Monica.
Unaona? Umeona?
Kesi yenu hii. Ai.
Bwana Chief, umesikia akikubali vizuri sana. Zizi lilikuwa limevunjika. Hapa kuna kesi kweli? Hakuna kesi.
Elijah, kwa nini haukutengeza zizi lako?
Kwa nini? Kwa nini?
Pole pole nini? Tulia. Nazungumza na Elijah. Kwa nini hukutengeza zizi lako?
Bwana Chief, zizi lilitengenezwa na Josh.
Wakati gani?
Jioni ya hiyo siku. Huyo amekuja tu jana kusingizia uongo.
Kwa hiyo atakasema lile zizi lilikaa mpaka jioni, Josh ndo akaja akalitengeza.
Chief, ng'ombe wangu hawatoki. Ni wa zero grazing.
Bwana Chief, unamsikia? Unataka kusema ng'ombe hawezi toka zizini?
Ng'ombe wangu hawatoki. Hata ufungue hawawezi toka peke yao. Lazima walazimishe watoke. Wamezoea zizini.
Kwa hiyo walikaa kwenye zizi la kuvunjika lile bovu bovu, wakakaa mpaka jioni, hawakutoka
kabisa.
Uongo, huo ni uongo. Uongo kabisa. Usikubali Bwana Chief.
So you mean your own neighbor has followed you up to here?
Kwani anachukia familia yako hivyo?
Yep.
We have to find a way of how we'll kick her out of here.
Aende wapi sasa?
Afutwe kazi or something, I don't know.
Christy, kwani unafikiria nini?
Nafikiria tufanye kitu and then we pin it on her.
Ati?
And then Cindy will be free.
Yay. Let's go.
Wananiita gundu wa kitaa, wengine watasema niko na kichaa, lakini mimi najua yatapita. Nitaja kuomoka, nishike dinga, nyumba ya kifahari nitakaa, nipate hata binti atayenifaa, kwa kuwa mimi najua yatapita. Wanakijiji